Yaani kwa shule hii ziko shule zaidi ya 25 kwenye halmashauri hii moja ya wilaya Geita. Shule 20, shule 20 kwa muda wa miezi mingapi imejengwa? Miezi mingapi? Shule 25 kwenye halmashauri ya wilaya Geita. Na madawati yake, jambo kubwa haijawahi kutokea, ni historia kwenye nchi yetu. Kweli sio kweli? Kweli. Wazee si mpo? Hii si historia hii? Historia. Sasa historia hii, wako watu wanaanza kuzungumza maneno ya hakuna kilichofanyika. Hivi ni kweli? Kweli. Yaani kama kuna mtu haoni basi tumlete aone. Na kama hana masikio basi tumlete tu aje asikilizie namna, au aje apapase haya madirisha hivyo na aluminium, au aje apapase kwenye vigae vilivyowekwa, halafu baada ya kumtoa hapa kampeleka akaangalie na madarasa ya kipindi cha nyuma. Halafu mkumbushe kipindi kile watoto tunapeleka shule tulikwenda na viti. Na ilifika pahala kuna watu walianza ujanja, wafanya biashara wakawa wanaelekeza kwamba mwalimu anakuambia naenda kwenye duka la fulani ndio ukanunue kiti. Kweli sio kweli? Kweli. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Hakuna. Mama huyu kafanya mambo makubwa. Na mimi niwapongeze sana kwa kumuunga mkono, kwa wale ambao mmeamua kuachia maeneo yenu na wale ambao mmechangia kwa ajili ya vyuo vyetu. Na niwaombe sana, yule bwana anatudai, hamdai mtendaji kata, si ndio? Ndio. Sasa wale wenye kuchangia wachangie. Ombi langu sasa, nyinyi wananchi mnawajua watoto ambao bado hawajafika shule. Mnawajua kabisa watoto ambao hawajafika form 1. Sasa kila mmoja wetu tukawaambia walete watoto. Na mimi niombe sana kwa serikali, mtendaji kata, mtendaji wa kijiji, viongozi wetu wa chama, tusaidie. Tuwabaini watoto ambao hawajapelekwa form 1 waende. Kama kuna janja janja ya wazazi tushughulike nao. Lazima mtoto aende shule. Madarasa mazuri namna hii. Kuna mtu mmoja wakati tunakagua akasema hivi, ngoja si bora ningeanza sasa hivi kusoma. Yaani zile madarasa tuliokuwa tunasoma sisi si mna, yaani kila pahala ni mlango. Tena wale watorokaji wale ilikuwa ukimwona mwalimu kaenda kwenye ubao unatoroka, kwa sababu kila pahala kulikuwa na nini? Na mlango. Na kulikuwa na kesi nyingi sana za watoto kuangukiwa majengo si na nini. Si mnajua? Kusomea chini kwenye vumbi. Sasa hivi hakuna vumbi na dawati ni zuri mno. Yaani waombe tu ndugu zangu. Inawezekana kuna wengine wana changamoto labda ya uniform na nini. Na walimu sasa tunaweza tukaona namna ya watoto wale, hata kama akienda na ile shati yake aliyokuwa anaisomea kule shule, wakati mzazi anafanyaje, anajipanga. Lakini mimi naamini hakuna gharama. Tuwasukumeni hao wapeleke. Na niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuwafuatilie hata kama ni kukamata tuwakamate.
Wamesema nitarudi, si ndio? Mnasema nitarudi eh?
Hawa ambao watoto wao hawajaleta watoto hapa kwenye hii shule nzuri namna hii, madawati mengine si tunaona yanakuja pale.
Haya, nitarudi.
Yale yamelipiwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ile madawati. Hakuna kuchanga. Sana sana ndo hivi kama ambapo sisi tumejitoa, tumeona rais sasa anakuja kutuletea shule. Sisi tukaamua kuchanga kwa ajili ya nini? Chuo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa halmashauri hii ni kubwa sana. Umeambia pale mwanzo ni kwamba tulipewa zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa shule zipatazo 267. Butundwe Sekondari ni mojawapo, lakini pia imezaa hii nyingine ya pili ambayo ni mpya pia. Lakini pongezi ya pili, ndugu zangu, niwapongeze mno wana Butundwe na wana Isima kwa namna ambavyo mliupokea mradi huu. Ni imani kwamba sehemu hii tuliyojenga waliipata wao wenyewe, lakini bado ujenzi wa vyoo vyote vya wavulana na vya wasichana na vya walimu, kazi hii ilifanywa na nguvu za wananchi. Kwa hiyo wana Butundwe na Wanaisima, tuwapeni pongezi kubwa na shukrani kubwa kwa kuunga mkono juhudi hii ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kututhamini na kutupatia.
Lengo la kuongeza ile shule ni kwa sababu ya baadhi ya watoto walikuwa wanatoka umbali mrefu zaidi ya kilomita 8 na wapo wengine mpaka kilomita 11, na ndio maana tukaamua tuwasogezee huduma ili kupunguza utoro hususan ya watoto wa kike. Kijiji kutakuwa na kijiji cha Isima chenyewe na kutakuwa na Nyakafuro, kutakuwa na kitongoji cha Bwesule ambayo kiko ndani ya Nyakagomba, Na baadhi ya maeneo mengine ambao watapatikana watoto lazima waje pale kusoma, maana mazingira ni mazuri ya ile shule. Hata wavulana pia ilikuwa ni changamoto, maana walikuwa wanatembea umbali mrefu sana na wakati mwingine walikuwa wanachelewa masomo. Hii yote tumeifanya kwa sababu maana mtoto anapokuwa karibu na kidogo anakuwa katika usalama zaidi, ukizingatia hata kupunguza namna ya mimba wakati mwingine kwa watoto wa kike.
Levina Stefano Mkojape. Nimekuja kutambulisha watoto wangu wawili ambao ni Selina Joseph na Madebele Joseph. Si kama wazazi wale wengine wote ambao hawajaleta watoto wao shuleni. Nawasihi na wazazi wenzangu ambao watoto wao bado wako majumbani, wawalete watoto wajumuike na watoto wengine. Ni bure na madarasa ni bure.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.